Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja washikadau tofauti na wenyeji wa Watamu, Dudley Kiluhula alisema kuwa wakazi wanapaswa kuelimishwa kuhusu kulinda mazingira na utupaji wa nepi almaarufu diapers ambazo tayari zimetumiwa.
Kilifi County iko na shida ya disposal of what? Pampers. It's a very serious problem that nobody is talking about. And they end up in the ocean at the end of the day. They end up in the ocean. So let's try as much as possible to tackle this problem from all corners. And I think we should even start awareness for those particular women that we are targeting through this particular project. I think Pampers should be part of the problem that we should be able to tackle going forward.
Mwenyekiti wa mazingira katika afisi ya kaunti ya Kilifi, Zena Mohamed, alisisitiza jinsi nepi zinazotupwa kila mahali, huku akitoa wito kwa kampuni ambazo zinatengeneza nepi kutafuta mbinu za kutengeneza upya nepi zilizotumika ili kuzuia uchafuzi wa mazingira.
Pia tungependa kusisitiza kutilia mkazo hii jambo ya kutumia bidhaa kwa njia endelevu. Kama ni diaper itatumika kwa namna gani? Nataka pia tushirikiane na wale watengenezaji wa hizi diapers, jinsi kwamba watuambie wanatengeneza diapers ambazo zitakuwa recyclable namna gani. That is one. Na kama hawezi kutengeneza zikuwe recyclable, then they should tell us how will they take it from the environment. That yeye ni mfanyi biashara, ametengeza diapers, tumetumia, si tumelipa, akatengeza faida. Then how should they take back this waste? What role do they have in taking back this waste?
Kilahula alisema kuwa nepi hizo zimekuwa fedheha kwa jamii, ikizingatiwa kuwa hakuna njia mbadala ya kutupa nepi hizo. Aidha, anahofia kuwa viumbe vya majini vitapungua iwapo swala hili halitasuluhishwa.
Disposal ya Pampers. Tembeeni hapa kwa hii vichaka yote hii Watamu, muone how our environment is very, very dirty because of Pampers. And you know, Pampers are plastics. That is the worst thing about it. Pampers are what? Plastics. I'm not telling you to avoid using it so much because some of you, it's like part of your life. But ziko na effect pia kwa watoto. Issues of infection, rashes, and what have you.
Zena alisisitiza kuwa kuna mazungumzo yanayoendelea ili kuafikiana na wakazi na jinsi watakavyolinda mazingira. Aidha, aliongezea kuwa watafanya kazi pamoja na kaunti zinazoegemea bahari kuhakikisha watapunguza kuchafuka kwa bahari.
So this is a discussion that we are having as a county government of Kilifi with the other counties, especially along the coastal stretch, because as you realize, marine ecosystem, you cannot do it in isolation. Hatuwezi sema Kilifi County tuna prevent, tunasafisha fuo zetu za bahari tukamaliza hapo. Hiyo ndio kwa tumefanya rasilimali kiasi ya kupunguza huo uchafuzi. Ni lazima tukue na ushirikiano na zile kaunti zingine ambazo ziko zinafuatana na huu mkondo wa bahari na hata nchi zingine pia, maana tuko na around 12% ya pollution from other countries that come to our country as well. So working on the legal frameworks, institutional frameworks to help our communities, development partners, to ensure that we have sustainable approaches in marine litter pollution, especially touching on plastic.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.